Miundombinu kwa kweli inaendelea kuathirika. Kwa mfano, nimepita sasa hivi daraja la pale wanaita maarufu kwa Malecela, hii barabara ya chini hii ya Old Bagamoyo Road pale kwa Malecela, lile daraja limeanza kingo zake ambazo zilikuwa zina protect lile daraja zimebomoka. Na kama itaendelea hivyo basi uwezekano wa ile barabara kukatika utakuwa mkubwa. Tuombe Mungu tu kwamba mvua zisiendelee. Lakini vile vile Jangwani pale, Jangwani Beach, wakati napita maji yalikuwa chini, niliporudi sasa hivi maji yanazidi kuongezeka kwa wingi sana, ambayo inaweza ikahatarisha maisha ya watu. Kwa hiyo nimeshamwagiza RPC hilo daraja nalo walifunge kwa muda mpaka hapo maji yatakapopungua sana. Lakini na ile shule ya Jangwani mwambie afisa elimu kata wawasiliane na watu wa elimu uwezekano wa namna, kama hakuna namna ya kuchimba vyoo pale, kutengeneza vyoo, kwa sababu watakosa mahala pa kujisaidia, basi waangalie uwezekano wa kuifunga ile shule kwa muda mpaka hapo manispaa itakavyotengeneza vyoo kwa ajili ya matumizi ya watoto. Vinginevyo tutakuwa tunakaribisha hata hatari kwa watoto, lakini na vile vile tunaweza yakatokea magonjwa ya milipuko. Daraja vingine vidogo vidogo, kwa mfano maeneo ya Mbopo kule, maeneo ya Jangwani kule, Kunduchi, kuna vidaraja vidogo hivi vinavyounganisha wananchi na vyenyewe vimekwenda na maji. Na sasa hivi naelekea sehemu hii wanaita Ununio maeneo ya Nyaishozi. Nakwenda kuangalia, nasikia kuna watu wamezingirwa na maji huku, tukaone hali halisi. Kwa hiyo ndio maana nasema hali bado ni tete kidogo.